Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein, lakini tuelekee huko Washington ambapo utawala wa Donald Trump una mpango wa kuvunja muungano uliopo kati ya Urusi na Iran, lakini pia kati ya Urusi na Uchina. Hayo ni kupitia Keith Kellogg, mjumbe maalum wa Washington kwa ajili ya Ukraine na Urusi, ambaye amepangwa kwa ajili ya kuendeleza harakati za kumaliza mzozo kati ya Warusi na wa Ukraine. Amesema kuwa Marekani inataka kuvunja muungano uliopo kati ya Warusi na wa Iran pamoja na wa China. Ikumbukwe China na Urusi zilifunga mkataba wa ushirikiano wa siku zote. Kadhalika na hata katika siku za hivi karibuni, Urusi pamoja na Iran walifunga mkataba wa ushirikiano katika masuala mbalimbali ya kijeshi pamoja na masuala ya kiuchumi. Amesema Marekani itafanya kila iwezalo kukata ushirikiano wa Urusi na nchi mbili za Iran na China. Keith Kellogg alieleza hayo jana akihutubia mkutano wa usalama wa Munich. Amedai kuwa muungano huu haukuwepo miaka 4 iliyopita katika muhula wa kwanza wa Rais Donald Trump, lakini wakati huu muungano huo unazidi kukua, lakini Marekani ikihisi kwamba utaweza kuleta changamoto kubwa kwa Marekani. Wakati ambapo Donald Trump anatengeneza mazingira ya ushirika na Vladimir Putin, anatamani mamlaka za Urusi ziachane na ushirikiano kati yao na Iran ambayo imekuwa moja kati ya maadui wa Marekani, lakini pia anahitaji nchi hiyo ya Urusi iachane na Uchina ambayo pia ni moja kati ya maadui wa Marekani. Ingawa katika siku za hivi karibuni alisema kwamba yupo tayari katika mkutano utakaofanyika huko Saudi Arabia awepo rais wa Uchina Bwana Xi Jinping, lakini wakati huu inaelezwa kwamba hana mpango wa kuona ushirikiano kati ya China na Urusi. Mjumbe huyo maalum wa Marekani kwa ajili ya Urusi na Ukraine ameelezea hayo huku Iran na Russia zikiendelea kupanua ushirikiano wao wa kistratejia kupitia makubaliano ya muda mrefu na miradi mikubwa ya pande mbili iliyosainiwa na nchi zote mbili. Ushirikiano na Urusi na Iran umefikia kiwango cha juu katika miaka ya karibuni kufuatia nchi hizo kushirikiana katika nyanja za miundo msingi, nishati na masuala ya ulinzi. Mwezi uliopita Teheran na Moscow zilisaini makubaliano makubwa ya ushirikiano wa kimkakati na hivyo kutayarisha uwanja wa ushirikiano wa muda mrefu katika miradi mbalimbali mikubwa katika kipindi cha miaka 20 ijayo. Wachambuzi wa mambo wanasema kuwa makubaliano hayo yamejikita katika dira ya pamoja kuelekea ulimwengu wa pande kadhaa na kupinga sera za upande mmoja za Magharibi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanaenda mbali zaidi kusema kwamba ni vigumu wakati huu kuitenganisha China na Urusi, lakini pia kuitenganisha Urusi na Iran kutokana na ukweli kwamba mataifa hayo tayari yameshatengeneza njia ya kuweza kushirikiana katika kila namna. Basi mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.